Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mm.
Upasuaji katika
Asante baba, pole sana.
Makamu,
Haya,
Marhaba, pole na kazi.
makamu wa rais,
na mtazamaji, hali
Ndiyo baba, ndiyo baba.
makamu,
ndiyo kama unavyoiona mtazamaji, katika ajali ya treni ambayo imetokea jana imeweza kupoteza Watanzania wenzetu watatu
nakata roho, nakata roho na nimeona Beatrice Mahenge, naomba subiri kidogo, naye anasikie.
hawa ni baadhi ya wagonjwa ambao walikuwepo wodini, lakini
Ah.
32 ambao bado wamelazwa hapa na kupatiwa
Waheshimiwa, sikiliza sana
Sema basi baba.
matibabu.
makamu wangu,
Na hapana shaka
Mm.
roho yangu amekaa motoni kama siku tatu, naungua, nashikiliwa na watu.
kuna dokta mbele ataweza kutoa maelezo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Treni hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam kwenda bara.
Jana ndio siku ya nne usiku nimepigwa madawa na madawa hapa, naunguzwa na mpaka sasa hivi ni madawa siko hayo.
Ah. Kwa hiyo uko vizuri.
Niko vizuri, nilikuwa nataka kutoa taarifa hii,
Na
Ah.
ndio kitu naye huwa hapa na ndio hapa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais anaendelea kuangalia na kuwasikiliza
Ukiangalia kuna wagonjwa na si wagonjwa hawa naye
Aya, pole baba,
baadhi ya majeruhi
wacha nife, ndio hali naye nileta hiyo.
pole baba, pole baba.
waliopata matatizo kwenye
Asante.
Wacha na njoo kidogo.
ajali ya treni iliyotokea jana eneo
Nimesikia mimi nimekufa.
Wengine wako pia wodi zingine walikuwepo.
la Bahi. Treni ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea
Kuna mifupa ambayo
Hii ajali lakini sio ya jana.
bara ikiwa na abiria 720.
sio ya ajali. Hii ni wodi ya upasuaji kwa
Mm.
Abiria 720.
magonjwa yale ya kawaida. Wale
Hii ni wodi ya upasuaji,
Ah.
waliovunjika huwa na ni wodi nyingine hapo.
tunaambiwa majeruhi walikuwa zaidi ya 60, lakini wengine wameweza kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Poleni baba. Ah.
32 ndio wamelazwa hapa, na kama tulivyosema kwamba
Kwa hiyo hii ni wodi ya wanaume upasuaji.
Mm.
wenzetu watatu
Inayofuata wale wa ajali waliovunjika ile wodi ya
Mm.
tuliwapoteza
upasuaji.
Katoto kamefanyaje?
jana katika ajali. Ngoja tusogee hapa kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye
Umeungua baba? Umeungua baba?
Huyu ameugua umeme, alipata shoti ya umeme.
nazungumza na kijana hapa.
Umeme. Pole.
Ingawa anaendelea vizuri kabisa kwa sababu anaweza pia na kutembea kwa sasa hivi na anaendelea kufanyia mazoezi na matibabu.
Mm. Na kichwani yuko sawa?
Yuko vizuri kabisa.
Yuko sawa. Haya, pumzika baba. Pumzika eh? Utapona, pumzika.
Na mko anamjulia hali kijana mdogo tu aliyopata matatizo kutokana na umeme treni iliyotokea jana eneo la treni hii ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda bara.
Hebu nenda
Punguza watu, tunakwenda kupunguza watu.
Ndio, ndio.
Sasa nitapokuwa nimepona nataka kwenda nyumbani, sijui mtakuwa taratibu gani?
Mkuu wa mkoa yupo, atawashughulikia wote.
Nani, shirika la Reli Tanzania wanaandaa utaratibu.
Mm.
Ninavyoongea na wewe saa hizi, wale wenzenu wote ambao wamepona wameshasafirishwa kutoka Dodoma kwenda Manyoni kama basi. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua orodha ya wote watakao wamepona, shirika la reli litawasafirisha na litawahudumia huduma zote, na sisi tupo.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nina ushauri kidogo.
Ndio baba.
Ushauri wangu, ninaomba sasa angalau shirika la reli wafike sehemu, hasa kipindi cha masika, watambue sehemu korofi.
Mm. Sawa sawa.
Sehemu korofi wakishazitambua, kumbe inapofikia sehemu kabla ya abiria kupita, basi angalau yale magari madogo ya reli yale yapite kukagua maeneo yale.
Mm. Sawa sawa baba. Mm.
Reli tulikuta imesombwa, kokoto zimesombwa na maji na mchanga umeisha, ni reli tu pale, hakuna uzembe wa dereva wala nani.
Mm. Mm. Mm.
Ajali ni ajali, haina kinga.
Mm.
Tumshukuru Mungu. Lakini pia kama kutakuwa na uwezekano, majeruhi wengi tuliomo humu tumeumia kwa kule kutoka. Kama ingelikuwa ni mikanda kama basi tusingeliumia vile.
Mm.
Ingekuwa kama kuna uwezekano angalau mikanda iwemo, kama hakuna basi, lakini ndio hayo mama.
Ndio. Haya. Tutachukua hatua hizo baba. Haya, asante.
Asanteni.
Asante.
Haya, asante.
Naam, ni
Asante. Mm. Mm. Daktari anatafuta taarifa.
Ndio.
Mm.
Yeah, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kama mganga mkuu wa serikali,
Mm.
Wizara ya Afya pia tumekuwa tunahangaika tangia tukio lilipotokea, na kama ulivyopata taarifa waliofika hapa ni 65, lakini pia tuna wengine ambao walipelekwa Bahi.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kuchambuliwa hawa 65 ndio wakaletwa hapa.
Mhm.
Kule Bahi wamebaki 25, lakini wale hali zao ziko stable, ndio maana hatukuwa na haja ya kuwaleta hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hao wanategemea watatibiwa leo, labda wengine wanaweza kaanza kuruhusiwa. Lakini pia tunashukuru sana wenzetu wa MSD walileta vifaa, lakini pia hapa tulituma ambulance 12 zilitoka kule Bahi ambao zilienda kwenye tukio pamoja na wafanyakazi na vifaa.
Mhm. Mm. Mm.
Hizo ambulance ndio zimekuja kuleta hawa ambao wameletwa hapa.
Mm.
Lakini pia madaktari wetu na manesi wameshughulika sana usiku mpaka sasa hivi wanaendelea kwa wale ambao wanafanyiwa upasuaji ambao umeona hawa sita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawashukuru pia wafanyakazi wetu wa sekta ya afya, lakini pia tunakushukuru wewe na serikali yote kwa kuweza kusupport hili zoezi.
Mm. Mm.
Kwa mpaka sasa hivi hali inaendelea vizuri kwa majeruhi wetu.
Mm.
Asante sana kwa
Asante sana. Nadhani na mimi nichukue fursa hii kushukuru kwanza uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa hatua za haraka mlizochukua Lakini mkishirikiana na Wizara ya Afya kwa kwenda kwenye eneo la tukio na kutoa watu na kujua wale walioumia sana, mkawaharakisha wakaletwa hapa, wengine wakabaki Bahi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa usiku kucha, kwa sababu mpaka saa 7 usiku ndio tumejua eneo la tukio watu wote wameshaondoshwa, lakini madaktari wamefanya kazi mpaka asubuhi ya kufanya operation na kuhudumia wale wengine. Nimezunguka wodi zote 4 na kwa kweli wagonjwa wote wanaendelea vizuri, ukiacha walioumia mikono kuvunjika nini, ambao wote wameshashughulikiwa. Sikuona mgonjwa ambaye yuko mahututi, hakuna. Wagonjwa wote wanashughulika vizuri, wengine wanalalamika kifua na mgongo, lakini vipimo vinaonyesha kwamba hawana maumivu ya ndani, ni maumivu yale ya kutisika tisika miili. Lakini kuna wale ambao ni 6 kwa wanawake ambao wamefanyiwa operation za miguu na mikono. Mmoja analalamika kichwa, lakini hana uvunjifu wa kichwa ndani, ni mpasuko tu kwenye kichwa kwa juu. Kwa hiyo nishukuru sana jitihada zilizochukuliwa na shirika la reli, lakini uongozi wa mkoa na uongozi wa hospitali na madaktari wote kwa ujumla na Wizara ya Afya. Hali inaendelea vizuri, tumeona, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, hatua za kuwaondosha wale wengine kuendelea na safari zimeshachukuliwa, na kwa wale watakaopona hapa basi serikali ya mkoa pamoja na Wizara ya Afya na shirika la reli watakuwa tayari kuwahudumia na kuhakikisha wanarudi nyumbani salama. Kwa ujumla ni shukuru hatua zilizochukuliwa, nasi serikali tuko pamoja kwa lolote lile litakalotokea katikati, basi tuko pamoja, tulishughulikie kwa pamoja. Asanteni sana.
Naam, ni makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza mawili machache baada ya kufanya ziara fupi ya kukagua ama kuwapa pole.
Hali sio mbaya kama inavyosema kwenye mitandao. Wote wako vizuri, wanaendelea vizuri, watapona. Kwa kweli tumekuta wa ajali za kawaida wameumia zaidi kuliko hao wa reli, wa treni. Kwa hiyo tuwaombee wenzetu wale waliotangulia mbele ya haki, Mungu awapokee salama, wapumzike vizuri, na wale ambao wanaugua basi Mungu awaponye, wamalize, turudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Naam, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wananchi katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma. Kubwa zaidi anasema serikali imefika hapa kuangalia majeruhi kwamba kwa kiasi kikubwa wanaendelea vizuri, ukitolea mbali wale watatu ambao tumewapoteza kutokana na ajali hiyo, na amesema kwamba tuwaombee tu heri, Mwenyezi Mungu awapokee kwa amani. Naam, mtazamaji, kwa muda wote umekuwa ukifuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Hii ilikuwa ni ziara fupi ya makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuwafariji na kuwapa pole majeruhi wa ajali ya treni iliyotokea jana Januari 2 mwaka huu 2021 katika eneo la Bahi. Katika ajali hiyo tumepoteza Watanzania watatu. Hii ndio taarifa rasmi, Watanzania watatu tu, huku zaidi ya watu 60 wakijeruhiwa, lakini waliobaki hapa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ni 32 na hali zao zinaendelea vizuri. Mimi niseme ni kuage kwa sasa kutoka katika hospitali ya mkoa wa Dodoma hapa makao makuu, na hapo baadaye tunaweza tukaungana na wewe kwa sababu kazi ambayo inaenda kufanyika sasa ni kuinua mabehewa yale yaliyoanguka.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.